Yes, mambo yanazidi kwenda vizuri, mambo yanazidi kwenda poa sana. E bwana, yes, mambo ni fresh. Kama bado hujasubscribe channel yetu usisite kusubscribe sasa. Okay? Yeah, tunakuletea habari nzuri bwana. E bwana, kuhusiana na mwanadada fulani hivi au mwanamama fulani hivi mrembo sana ambaye anapatikana pande za South Africa ambaye ashaikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Ndipo tunamzungumzia ZARI the Boss Lady. Bwana ZARI the Boss Lady amefunguka katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika maneno ambayo yameleta sintofahamu na mshangao miongoni mwa watu, tena zaidi kwa mwanaume ama ex boyfriend wake ambaye ana watoto pamoja naye ambaye ni Diamond Platnumz. Maneno hayo alikuwa ameandika kwamba Harmonize ni mwanaume. Umeona? Aha. Alikuwa ameandika Harmonize is a man. Harmonize is a man. Is a real man. We don't know alikuwa anamaanisha kitu gani, alafu akawa ameweka na picha ya Harmonize kwenye ukurasa wake hapo wa Instagram. Umeona? Pengine labda ni kwa sababu ya nyimbo ya Single Again au pengine ni kwa sababu ameweza kupata nafasi kubwa sana duniani au pengine ni kwa sababu ameweza kupata ukaribu na mastaa wakubwa kama akina Lil Wayne, akina Eminem, akina Chris Brown, we don't know, au pengine ameweza kwa sababu kuhojiwa na CNN, lakini we don't know anything. Lakini kiukweli ameweza kuandika na kuacha mshangao, watu wakijiuliza maswali why, kwa nini ameandika Harmonize ni mwanaume, akawa ameweka picha na maneno tu, alafu then akaishia hapo. Labda baadaye ataweza kuja kufunguka alikuwa na maana gani, au sio? Haya, kwa sababu hii inaweza kuleta mtafaruku baina kati yake na kumletea shida kidogo Diamond Platnumz ambaye alikuwa na mahusiano, au pengine anataka kujifutafuta kwa Harmonize na yeye, we don't know, mimi na wewe, lakini wacha tusiseme mengi sana. Yes, kwa wakati utajielezea kila kitu kitakapokuwa kiko wazi. Kama bado subscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa. Okay, yeah.